Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma motomoto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho, mkisongaza, mahojiano motomoto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games, and educative segments.
Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagowa.
And Hazel Njeru.
Only on The Unfiltered.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba hu mzima popote ulipo na karibu kwenye taarifa za TAS TV jioni. Mimi nafahamika kama Anton Mbuyo Ogechi. Mtazamaji, tuko nayo mengi ambayo tumekuandalia katika meza yetu ya habari. Karibu nikupashe. Naam, nafahamika kama Anton Mbuyo Ogechi, ukiniita nami nitaitika. Tuanze nikupashe kwa kina na utendeti. Baada ya kipindi kirefu cha kuandamana, sasa Rais William Ruto ameitisha kikao na upande wa Azimio kujadili masuala na yanayowakumba wananchi. Hata hivyo, wananchi wameghadhabishwa licha ya rais kutupilia mbali maongezi kuhusu suala la uchumi wa taifa, jambo ambalo limewaathiri wananchi wengi. Hata hivyo, wananchi wametaka kikao hicho kuangalia uchumi na gharama ya maisha ambayo imeathiri Wakenya. Ni maandamano ambayo yalionekana kubadili taswira katika masuala yanayowakumba wananchi, mahali ambapo wengi waliandamana kupinga gharama ya maisha ambayo imeathiri pakubwa katika sekta ya uchumi. Baadaye kulionekana kuwa na afueni mahali ambapo Rais William Ruto aliitisha kikao cha pamoja kutoka upande wa Azimio ili kuwa na maongezi. Kikao hicho kimeibua maoni mbalimbali baada ya Rais William Ruto kutupilia mbali mazungumzo kuhusu uchumi, akikiri kwamba suala la uchumi lilikuwa kwa bajeti yake ya serikali ya UDA.
Wengine wanasema kwa ile maneno ambayo imesemekana itajadiliwa, wanauliza wapi mambo ya gharama ya maisha. Mimi nataka niwaeleze mambo ya gharama ya maisha iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Pale ndio tuko na mpango mzima na maalum na tayari tunaitekeleza.
Allowed to talk. The president has every right to talk, but do not cheat Kenyans that we are in an international crisis.
If we want to lower the cost of living, it's not by going to sit in strange places to talk with strange people. It is by having sound economic policies, increasing production, and helping the Kenyan farmer to produce enough food to put on our table.
Huku chama cha NCA kikiunga mkono suala hili la maelewano, huku wakiomba mazungumzo hayo kuwa ya kujenga taifa, kuletea amani na yasiwe ya viongozi kujitafutia nafasi katika serikali.
Demonstrations on the street, we have ran a total damage of our infrastructures, a total loss to our business people and other things in the country. So as ANC, we want to commend the president and the decision he made.
We were specific that as ANC, we are not keen, we don't stand for, we don't support a power sharing formula in the understanding of nusu mkate.
Kufuatia mazungumzo haya ya pande zote mbili, Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Tunaumia sana. Kwanza hii wakati Raila alikuwa ameleta maandamano, walai tulikuwa tumekaukiwa kabisa, kazi ilikuwa chini, hata sikuwa nakula venye nilikuwa nakula. Lakini sasa hii at least kazi imerudi rudi kiasi, sio kama hiyo maandamano ilikuwa. Lakini wakati saa hii wamekubaliana watazungumza. Kwa nini wasizungumzie mambo kuhusu uchumi? Naona gharama saa hii venye iko juu. Wazungumzie tu kuhusu kitu tunafaa kusikia kama sisi wanahudumu wa bodaboda ni unga na mafuta.
Mi naona hii kikao inaenda kukaliwa chini na President Ruto na viongozi wa upinzani. Kama ni kuongea, wanafaa kuongea mambo ambayo inahusu mwananchi, lakini si mambo ya viongozi. Maana kura tulitupa na tukamaliza hiyo kazi. Kama nilishindwa ama nilishinda, hiyo iliamuliwa na IEBC na koti ikaamua. Saa kitu tungeomba sisi kama wananchi wa Kenya, tungeomba tu kama ni maongezi, ikuwe venye tutajenga uchumi, venye maisha yetu itainuka juu, na venye watoto wetu wataenda shule, watoto wetu watapata matibabu, lakini si venye watagawana mamlaka ama venye watakuwa na handshake.
Ni yangu naona kaitakuwa sawa kukiwa na amani, unaona? Juu amani ni kitu ya maana sana, lakini sienda hivyo ikuwe handshake, wasahau kuongelelea mambo ya mwananchi wa kawaida.
Rais Bwana Ruto, uongee na huyu mzee muelewane, hii hali ya maisha irudi chini.
Licha ya uchumi na gharama ya maisha kupanda, sasa Wakenya wanasubiri mwelekeo utakaotolewa na pande hizi mbili watakapokutana. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, jina langu ni Anton Ombui Ogechi.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba waziri mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza kuwa Kenya haitahitaji wapatanishi wa kimataifa kwani nchi haiko katika mzozo wa kimataifa. Ameyasema haya huku akishtumu upande wa upinzani ambao umekata maongezi yao na serikali yahusishe mataifa ya nje. Fredrick Murara ana maelezo zaidi.
Akizungumza katika ibada ya shukrani na maombi ya madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Kwale Ukunda, Waziri Mudavadi alieleza masikitiko yake huku akishtumu upinzani kwa kutaka kuhurumiwa na kimataifa.
Baada ya uchaguzi wa 2007 2008 tulikuwa kwa mazungumzo kule Serena kwa sababu Kenya ilikuwa imefika pahali pabaya wakati huo. Kenya ikapata utulivu. Lakini sasa kwa Wakenya, we must distinguish that the times then are very different from now. Tumemaliza uchaguzi, tumepitia kwa njia ya kisheria. Wananchi walimpigia Mheshimiwa Ruto kura kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wale walikuwa na shida wakaenda kotini, koti ikaamua ni Ruto. Sasa tumemaliza mwaka mmoja. Wiki ijayo tarehe 9 tutakuwa tumemaliza mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi.
Waziri Mudavadi aliukosoa upinzani huku akisisitiza kuwa Rais Ruto alichaguliwa kihalali na ana mamlaka kamili ya kisheria na kikatiba kuhusu uongozi wa kitaifa. Waziri huyo alisema kuwa Kenya haihitaji wapatanishi wa kimataifa kwani haiko katika mzozo wa kimataifa.
Kenya is not facing an international crisis. Kenya is not facing an international crisis. You cannot compare what is happening in Sudan to what is in Kenya. Sudan has got a crisis. Kule West Africa there's a crisis.
Kenya does not have a crisis. We have a president duly elected, vindicated by the Supreme Court, and Kenya is peaceful. We are not in a crisis.
Vilevile, Mudavadi alisema kuwa hakuna haja ya kuwaita marais wa zamani ili kusuluhisha masuala ambayo yanaweza kusuluhishwa mashinani, kwani Kenya haijafikia hatua inayohitaji upatanishi kutoka nje.
Sisi tunasema kuzungumza mambo ya uchumi, kuzungumza mambo ya kitaifa, tafadhali ndugu zetu, let us talk as Kenyans, but do not try and internationalize your losses in here. You lost, do not internationalize it. Sasa sisi tujipange. Na Mheshimiwa Rais ametoa waza lake, waza yake ya plan tutekeleze. Na yeye sasa pia kwa mambo ya kidiplomasia na kiserikali amekuwa yule wa kuweka kasi haswa kwa mambo ya climate change, mambo ya kuhakikisha kwamba dunia haiangamii kwa sababu ya kutumia mazingira kwa njia isiyofaa. Amekuwa mstari wa mbele. Sasa yeye ndio diploma number one, diplomat number one wa kitaifa hata kwa Afrika. Na hivi karibuni Septemba anaitisha mkongamano kubwa la kimataifa hapa. Na hiyo ni njia ya kuonyesha kwamba Kenya ni thabiti.
Tuliweza kukutana na baadhi ya wananchi katika maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu, naye yalikuwa baadhi ya maoni yao kuhusiana na mazungumzo ya serikali na upande wa upinzani.
Pastor John Shege kutoka hapa Thika, ikiwa ninakaa hapa Kiambu. Kama vile serikali ama upande wa Azimio inasema sio vizuri kuwa watu wanakuja ili kutoka pande nyingine wakuja wapatanishe ama kutoka nchi nyingine. Kenya ni taifa imeweza kujisimamisha na imeweza kujisimamia, itaweza kuendelea, lakini tungetaka wakuja hao wenyewe wasimame na waongee, kwa sababu Kenya haitaki mtu mwingine wa kutoka nje. Hii ni vita kidogo sana. Kenya hakuna vita. Kenya hakuna kitu hata moja iko huko. Kenya ni nchi ambao iko na uhuru, na Kenya haina vita hata kidogo, kwa sababu hata wale wengine nchi nyingine iwezi ikasimama na iwezi ikakuja hapa, haiwezi ikaita Kenya. Hata tumesikia kwingine inaambiwa Kenya isiende, lakini Kenya, kwa nini tunahitaji wengine wa kukuja kutupatanisha? Kenya tunajua tunaweza kujisimamia, serikali na mamlaka iko. Kwa hivyo nikisema upande ya Azimio iweze kukaa chini, ni viongozi ambao tunawapenda, lakini wakae chini wasikizane na serikali ambayo inaongoza taifa letu la Kenya, na wakisikizana tujue namna gani, kwa sababu Kenya hatuna vita hata kidogo.
Zaidi ya hayo, Mudavadi alitetea serikali ya Kenya Kwanza ambayo inakaribia kuadhimisha mwaka wake wa kwanza mamlakani. Aidha, alidokeza kuwa lengo lao kuu ni kushughulikia masuala muhimu na haitaburudisha usumbufu wa masuala ya kando. Nikiripotia runinga ya TAS maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Frederick Morara.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba waziri wa usalama Kithure Kindiki amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kuchunguza iwapo wanaosafirisha mifugo wanashirikiana na maafisa wa polisi wanaoshika doria katika barabara zinazoingia jiji la Nairobi.
Between the criminals and any person, including security personnel of any rank in the service. We will take action in accordance with the law. What we have done as a stopgap management procedure is we have spoken through the National Police Service Command to all officers who are serving in the field, especially in these areas, and we have made it clear that they will be held personally responsible
And those who are in charge of the command in those respective jurisdictions will bear command responsibility. And we have asked them to ensure their juniors are not sabotaging our efforts to make sure that security returns to normalcy.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba takriban ya nusu ya wanafunzi ambao walifuzu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE hawataweza kujiunga na vyuo vya vikuu au vyuo vya. Hii ni baada ya taasisi inayotoa nafasi kwa wanafunzi wanaoingia vyuoni kusema kuwa wanafunzi wengi hawakutuma maombi ya kujiunga na vyuo hivyo.
Ikiwa imesalia mwezi moja kabla ya kalenda ya masomo ya mwaka 2023 na 2024 kuanza rasmi, kuhusu watakaojiunga na vyuo vikuu na vyuo anuai nchini, taasisi ya kutoa nafasi ya vyuo anuai na vyuo vikuu imeeleza kuwa wanafunzi 140,000 ndio watakaojiunga na vyuo vikuu na vya kibinafsi, huku wengine 1,043 ndio watakaojiunga na vyuo anuai, na kwa ujumla wanafunzi 185,000 pekee ndio watakaopata nafasi ya kujiunga vyuoni licha ya kuwepo kwa nafasi zaidi ya 700,000.
We have a lot of infrastructure, a lot of resources in these institutions that we would like to have it used.
Wanafunzi wote waliotuma maombi wamepewa nafasi ya kujiunga na vyuo hivyo, huku taasisi ya kutoa nafasi vyuoni ikiungana kuwa kuna haja ya kuvutia wanafunzi wengi zaidi.
What was most worrying is that in some of these Ministry of Education TVET institutions, we actually recorded zero in some institutions. We understand there are some that are still very young, but as young as they are, it becomes a concern when we have almost 3 or 4 institutions that no student showed interest at all.
Taasisi hiyo iliongeza kwamba nafasi zilizotolewa mwaka huu zinatolewa wakati kukiwa na mfumo mpya wa ufadhili kwa wanafunzi vyuoni, na katika mfumo huu mpya ufadhili hautazingatia chuo ila mwanafunzi na kozi anayoifanya.
The first time, students whose households are at the bottom of the pyramid shall enjoy equal opportunities in accessing university education and TVET education through 100% government funding. This means the households are not expected to pay anything for the program cost, and additionally, the students will receive upkeep from their own proceeds.
Ukiangalia hili swala la KUCCPS, it means like inaweza kuwa maybe watu hao watu hawako apply hii KUCCPS maybe due to financial aids according to the changes that were made to KUCCPS by the government. Maybe inaweza kuwa ni financial aid ama inaweza kuwa pia hao watu waliamua ku pursue other careers that do not require higher education learning. Maybe should bring mentorship programs by using those already in the campuses or TVETs to come to the schools before those before to mentor those who are going to do their KCSE so that they can be mentored on how to apply on those courses, the benefits of continue with your higher education, and maybe also they can also start mentorship and the guidance and counseling programs in schools where students are encouraged on how to choose courses and the goodness of applying with KUCCPS. And also maybe for financial aids, KUCCPS also the government should align with the KUCCPS should align with the government to encourage government to give more scholarships to students so that they can encourage them to apply to higher education, to higher learning institutions.
Majina naitwa Samuel. Mi nilikuwa student Thika Technical, but currently sisomi, nilisimamisha masomo kiasi. So the first reason yenye inafanya watu wengi wasi apply na KUCCPS ni kuhusu nini, the market ya courses zenye ziko current in Kenya. KUCCPS kazi yao ni ku place tu wana place students, but in the reality kwa ground ni tofauti. Hiyo course yenye mtu anaplesiwa unasoma, unakuja kunotice baadaye, kumbe hata hii iko marketable, haiko marketable kwa ground. So watu wengi wana give up na mambo za KUCCPS, of which iko na charges zake. So unaona ni Nikaa tu unapoteza hiyo pesa na bado time ya kupatiwa transfers, na bado saa zingine unapata umeplaceiwa kwa course, lakini at the end unapata pengine hiyo course, hiyo institution haijapatiwa idhini ama haijakubalishwa kufunza hizo courses. So bado hapo KUCCPS bado wanafaa kuangalia hiyo kitu. So hiyo ingine yenye inafanya inaweza onelea KUCCPS wanafaa kuadjust ni kuhusu courses za students. Juu watu wengine saa zingine unapata unapatiwa options mingi za kuchagua course, of which kati ya hizo options zote unapata pengine tu moja tu ndio wanakufixia na una chance ama opportunity ingine ya kuchange.
Licha ya wanafunzi zaidi ya 800,000 kupokea matokeo yao ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka uliopita, wanafunzi chini ya 300,000 pekee ndio walijisajili na taasisi ya masomo ili kuwania nafasi katika vyuo vikuu na vyuo anuai. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Rachel Kamau.
Tukiachana na hayo ni kwamba Rais William Ruto amezindua na kuidhinisha chuo cha Open kuwa cha kwanza cha kidijitali nchini. Chuo hicho sasa kitatoa nafasi ya elimu ya juu kwa wanafunzi wale watakaokosa nafasi katika vyuo vya umma na vyuo vya kibinafsi.
Opens a new chapter in access to higher education opportunities by leveraging on technology.
Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, boda boda people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an open University of Kenya that gives everybody a chance. We made the deliberate decision that students from vulnerable families must get 100% scholarship, at least to make sure that those who manage to go that far never drop out because they were not able to pay for this.
They can give a directive for exemption of duty on that sugar. He has those powers. So that is the only option he has. If he wants to assist the Kenyan consumers of sugar, then this is the directive he has to give.
Sasa hii kuangalia, si unaona iko miwa. School fees yetu natoka hapo. Kila kitu tunafanya na miwa. Na sasa kama unataka kusema unataka kufunga hiyo mazini mwezi mwingine, unataka tufanye aje?
Yote hiyo ni siasa. Itamuumiza mkulima wa miwa full hasa ikifungwa. Miwa iishi namna hiyo, manake wengine wanapanda, wengine wanapalilia, wengine wanakata, wengine wanasomba. Miwa iishi.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, lakini tunachukua mapumziko mafupi. Usiende mbali, manake tunazo taarifa mingi. Nikirejea nitakuwa nikikupasha.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think it's the best place to be. Yeah.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Naam, tuwie radhi mpenzi mtazamaji kwa yaliyotokea, lakini tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amezindua furaha yake, ameelezea furaha yake kwa kumchagua James Mwangi kama kansela katika chuo kikuu cha Open. Rais amemtaja Mwangi kama mtu msomi na mwenye bidii katika kazi yake. Mwangi atachukua kansela katika chuo hicho kitakachoanza kupokea wanafunzi walio nafasi katika vyuo vya umma na vile vyuo vya kibinafsi.
Let me say a third thing to thank my friend James Mwangi. I know I didn't give you options of saying no. And it is because I have seen your passion in education. The Wings to Fly program has given thousands of young Kenyans an opportunity to acquire education. Your performance at the Meru University is something that we are very proud of. And I am confident that we will be more proud with your stewardship as Chancellor of the Open University of Kenya. I was very specific when I told CS Machogu on who the Chancellor should be. And it is because
Wanafunzi wanaotoka katika jamii zisizojiweza katika mtaa wa Mitume katika eneo la Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia wamepata ufadhili kutoka kwa wahisani wema. Wakiongea kwenye vyombo vya habari, wahisani hao wamesema kuwa wanafunzi wengi walitoroka shuleni licha ya changamoto ya chakula. Sasa wana matumaini kuwa wataendelea na masomo licha ya kupata ufadhili huo.
Wanafunzi wetu wengi walikuwa wamekwenda mitaani, na kwa vile walikuwa mitaani, waliposikia ufadhili huu, wengi wamerudi, wako hapa shuleni na wanajaribu kujizatiti katika kimasomo. Kimsingi hapa lishe ndio hakuna kwa wanafunzi wengi, na leo hii wameamua kulete chakula ambacho kitalisha hawa wanafunzi shule mzima kwa muda huu wote hadi tamu ianze ya tatu.
Na baada ya kufanya research yetu, tuliona wazazi wengi hawawezi kukimu haja za watoto wao, na kulingana na hali yao ya maisha, watoto wengi walianza kutoroka nyumbani kwenda mitaani. So tukaamua kwamba wale ambao wanatoka walienda mitaani, tukauliza mwalimu mkuu ajaribu kuwarudisha ili tuweze kuwasaidia waendelee na masomo yao. Na pia kuna wale ambao bado wako shuleni, na tukaonelea ni vyema tukiwasaidia wale wengine pia watafurahia na wabaki kwa shule. Kulingana na vile tunaona, at least wale wanafunzi wamebaki shuleni hawatoki, na wale wengine ambao pia walikuwa wameenda wamerudi kwa sababu wameona kuna wahisani ambao wamekuja, kwa hivyo wameanza kurudi kwa shule.
Girl child kuna changamoto ambazo wanapitia ambazo wakiacha kusoma Unaweza pata wengine wanaweza pata mimba kiolela kiolela, na hiyo si nzuri katika jamii. So sisi kama Transwest Sacco tulionelea ni vyema.
Wasimamizi katika sekta ya sukari wameomba serikali kusitisha baadhi ya vipengele vya sheria ya fedha ili kudhibiti sukari. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, katibu wa muungano wa wafanyikazi wa viwanda vya sukari nchini Francis Wangara amesema kuwa uigizaji wa sukari utapanda maradufu bei ya sukari kufuatia ushuru wa bidhaa unaotozwa kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Directive for exemption of duty on that sugar. He has those powers. So that is the only option he has. If he wants to assist the Kenyan consumers of sugar, then this is the directive he has to give.
Sasa hii kuangalia, si unaona iko miwa, school fees yetu natoka hapo, kila kitu tunafanya na miwa. Na sasa kama unataka kusema unataka kufunga hiyo mazini mwezi mwingine, unataka tufanye aje?
Yote hiyo ni siasa, itamuumiza mkulima wa miwa full hasa ikifungwa. Miwa ishi namna hiyo, manake wengine wanapanda, wengine wanapalilia, wengine wanakata, wengine wanasomba, miwa haiishi.
Naam, sasa tuelekee katika kaunti ya Nyamira mahali ambapo zahanati ya Ekerubo Tai katika wodi ya Itibo Mugirango Kaskazini kaunti ya Nyamira imefungwa kutokana na mazingira duni ikiwemo jengo ambalo lina nyufa, vioo vilivyoporomoka na ukosefu wa sehemu ya kuchomea takataka. Kamati ya afya kaunti hiyo ya Nyamira na wenyeji wameomba serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati ili kuhakikisha wenyeji wanaendelea na kupata huduma hiyo iliyo bora.
Toilets that we have, the poor structure of the hospital first. Number two, we don't have the burning chamber.
Tumepeana within 6 months, in a period of 6 months, at least wajaribu kurekebisha. Tunataka daktari wa county aletwe hapa wakati hii dispensary imefungwa, akuwe anatibu watu hapa ili waendelee kupata services za hili facility, tukiangalia jinsi tuta improve ili wananchi waendelee kupata services.
Kwa mambo ya building yenye ilikuwa condemned, kuna new building yenye wamejenga hapo kando, ndio inafaa kuwa satisfied. Hii ingine imeachwa kutumika, kwa hivyo tutaitumia hiyo.
Kwa yale yote walituambia, tunaomba Mungu atusaidie tuyatekeleze.
Na sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani mahali ambapo nampisha ndugu yangu Ian Macharia na maelezo zaidi.
Katika ulimwengu wa riadha, Faith Kipyegon amepata heshima kubwa kama mwanamchezo bora wa mwezi wa Julai tarehe 2 Agosti mwaka huu, akiwa na azma ya kuiongoza Kenya katika mataji ya dunia mita 1500 na mita 5000 huko Budapest. Timu ya Kenya inajiandaa kwa mashindano ya mabingwa wa dunia jijini hilo.
We will do our best in Budapest together with Beatrice over the 5,000 and Nelly Chebet over the 1500 and Brenda. So I think we are going to do our best and bring back the gold medal as I'm heading there as defending champion, and I hope to defend my title over the 1500.
Tukigeukia mpira wa miguu, Sofapaka imetangaza Francis Harigongo, raia wa Burundi, kama kocha mkuu mpya wa timu hiyo. Francis ameahidi kuiongoza timu hiyo kuelekea kwenye mafanikio wanapojiandaa kwa ligi kuu ya Kenya iliyopangwa kuanza baadaye mwezi huu.
Project yenye iko ni kushinda kikombe kimoja mwa hivyo viwili, ama league ama cup, ama ikiwezekana vyote tuvichukue.
Katika soka ya Ulaya, Arsenal inajiandaa kwa pambano dhidi ya mabingwa wa ligi iliyopita Manchester City katika mechi ya ngao ya jamii siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi huu. Makabiliano haya yataandaa jukwaa kwa kuanza kwa ligi kuu iliyosubiriwa tarehe 11 Agosti mwaka huu. Tukiangazia mashindano ya kombe la dunia ya wanawake, mataifa ya Afrika yalionyesha matokeo ya kufana huku Zambia ikishinda kwa mabao 3-1 dhidi ya Costa Rica. Wachezaji wa Zambia waliangaza sana huku Shomo Mwemba akifunga kwa dakika ya 3 na Barbara Banda akifunga kwa mkwaju wa penalti dakika ya 31. Melissa Daphne wa Costa Rica alifanikiwa kufunga bao dakika ya 47, lakini mchezaji wa Zambia Rachel Kundanaji ndiye aliyeipa Zambia ushindi dakika ya 93. Nigeria kwa upande mwingine ilienda sare kwa kutokufungana na Ireland siku ya Jumatatu. Tukigeukia tarehe 2 Agosti, Afrika Kusini iliacha alama kwa kuishinda Italia kwa mabao 3-2. Muitaliano Ariana Caruso alitia kimiani kwa mkwaju wa penalti dakika ya 11, lakini Bendeta Os wa Afrika Kusini alisawazisha dakika ya 32. Hilda Magaia akiifungia Afrika Kusini dakika ya 67, lakini Ariana Caruso aliisawazishia tena dakika ya 74. Mchezo ulifika kilele huku Thembi Kgatlana akihakikisha ushindi wa Afrika Kusini dakika ya 92. Tarehe 3 Agosti, Morocco ilionyesha uwezo wao wa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Colombia. Anissa Lahmari wa Morocco alifunga bao la pekee katika dakika ya 4 ya muda wa mwanzo kwa nyongezo. Kwa sasa nchi ya Nigeria, Afrika Kusini na Morocco wamefuzu kwenye raundi ya 16 katika kombe ya dunia ya wanawake. Endelea kufuatilia nyakati zaidi za kusisimua katika ulimwengu wa michezo. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Ian Macharia.
Na mtazamaji, ilikuwa tu swali rahisi, ni nini kikusikitishacho? Tuelekee mtaani tusikie walisema namna gani kwenye Brain Busters. Mambo vipi? Na leo niko hapa main stage nauliza maswali tatanishi. Nataka urudie hivi nyuma yangu. Ni nini kikusikitishacho? Ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Say what?
Ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Rudia jina, ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
It's about to go down.
Ni nini kikutikishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Ni nini kikusikitishacho?
Oh my God! Wow!
Ni nini kikusikitishacho?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya.
Hey, y'all, come look at this.
Shirika la Rwanda lililwaro Rwanda.
It's about to go down.
Shirika la reli la Rwanda lilisikizana na shirika la reli la India.
Jesus! Apostle, we hear of this.
Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya.
Na. Haikushirikiana ya Libya.
Sasa rudia venye nimesema.
Shirika la reli la Rwanda ya Uganda lilishirikiana na Rwanda. Na nimesema hapana.
Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Zambia kujenga reli.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Watano.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12. 12.
Nice. Hebu wataje.
Judas.
Mwingine?
Judas Iscariot.
Say what?
Yule mmoja mwenye Yesu alikuwa anapenda zaidi, alikuwa anaitwa nani?
Judas Iscariot.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12 nikisikia.
Nitajie wote.
Mimi najua Peter.
Mwingine?
12. Judas Kikuyu.
Judas nani?
Iscariot.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
40.
Say what?
40.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Naam, yalikuwa tu maswali rahisi. Ni nini kikusikitishacho? Lakini wengi wakaweza kuma ulimi pale. Mtazamaji, kila wakati Biblia huwa pale kwa sababu ya kuturekebisha, na ndiposa leo kauli yetu ya siku inatoka kitabu cha Zaburi 113 kuanzia mstari wa 5 hadi 7. Inasema hivi: ni nani aliye na mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu mbinguni, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa za leo hapa ndani ya runinga uipendayo ya TAS. Na kufikia hapo mtazamaji, pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mwelekezi wangu ambaye anafahamika kama Sami Wanjiru, mzalishaji wa kipindi hiki alimaarufu Dominic Mwangi, pamoja na mpigaji picha wangu anafahamika kama Fredrick Morara. Tupatane tena wakati mwingine. Mungu akulinde. Kwaheri.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork on doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.